Umemwona?
Ndiyo mume wangu, nimemwona anakuja.
Haya, sawa.
Sawa.
Abe wifi.
Kaa hapo.
Ndio wifi, umeniita na kusikiliza.
Wifi, kuna tatizo gani kwani wifi?
Ndio wifi. Hamna shida yoyote wifi.
Mbona hauna raha wifi yangu?
Hamna, mimi niko tu sawa, bora niko vizuri tu wifi.
Wifi, labda kuna kitu chochote ambacho kinakusumbua?
Hamna wifi, mimi niko tu vizuri. Niko tu vizuri wifi. Mimi niko tu sawa.
Vipi mume wangu, mbona unashangaa sana?
Nimejikuta tu nashangaa mke wangu.
Sawa.
Si kwa ubaya, mtu anakwambia hana tatizo, halafu yupo kwenye hali hii. Maajabu.
Kwani kuna shida?
Na kuona uko sawa ndio maana nauliza wifi yangu, maana nilivyokuzoea sio kama ninavyokuona leo.
Hapana wifi, mimi nipo tu sawa, sina shida yoyote.
Basi sawa wifi, kama hamna shida inayokusumbua basi haina shida, nenda tu kaendelee na majukumu mengine.
Haya wifi.
Sasa mke wangu, mimi kesho ninasafiri asubuhi.
Ndio mume wangu.
Kwa maana hiyo mambo yakienda vizuri nitarudi jioni, lakini nikichelewa nitakuja kesho kutwa. Kwa maana hiyo naomba humu ndani uishi vizuri na wifi yako. Sitaki tena nirudi nikute kuna ugomvi au nikute sura zenu haziko sawa. Sitapenda kitu kama hicho.
Sawa mume wangu, usijali, haina shida.
Wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, kwa vitu vingine ujue namna ya kuishi na watu, muishi kwa amani, sio malumbano. Sawa?
Sawa mume wangu.
Amani tawale kwenye hii nyumba. Mimi napenda sana amani. Sawa?
Sawa mume wangu.
Tena hili sasa hili jambo, wewe ni mtu mzima. Sawa? Kwa ujitahidi sana. Kama unaona kwamba kuna shida imejitokeza nipigie simu. Na sio kuchukua maamuzi ya peke yako.
Sawa.
Tunaelewana?
Sawa mume wangu.
Niahidi tu hapo baadaye nirudi hapa nikute vitu haviko sawa.
Hilo halina shida kabisa mume wangu.
Tutagombana. Haya, mimi ya kwangu alikuwa ni hayo tu kuhusu wewe na wifi yako, sawa?
Sawa mume wangu. Aya mume wangu, ngoja niingie humo ndani, kuna kazi kazi nikamalizie kufanya humo.
Basi sawa, wewe nenda, mimi nipo hapa.
Aya.
Naangalia mambo ya Facebook.
Yaani huyu leo atanitambua. Yaani yeye kunigombanisha mimi na mume wangu kweli.
Kabisa. Mungu wangu.
Unashtuka nini sasa? Hmm? Labda wewe ulihisi basi ukimwambia mume wangu nitaachana naye, si ndio? Hmm? Eti wifi nakuuliza, ulihisi kakako ataniacha au atanigombeza mie, si ndio? Sasa naona hunijui, si ndio? Na moto ndo kwanza ushauwasha, utaona. Lazima utarudi kijijini, ama zangu ama zako, shamba wewe. Na ole wako nisikie kitu chochote umemwambia kakaako, ama zangu ama zako, utanitambua. Sijui unanielewa?
Mungu jamani. Mungu wangu, nalobaki mama yangu katika dunia ni wewe tu.
Tumpe pole sana kijana wetu hapa.
Sawa sawa.
Kama wanavyosema Waswahili siku zote na Wasukuma pia, kazi ya Mungu haina nini?
Haina makosa.
Tulimpenda ndugu yetu, lakini Mungu kampenda zaidi.
Mwenyezi Mungu kama kumpenda dada yangu.
Ndio, pole sana. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina lake lihimidiwe. Tusubiri taratibu, mimi nadhani.
Pole sana. Asante sana mzee wangu.
Shoga yangu.
Nini shoga yangu? Mbona kunitoa mkuku mkuku nini?
Subiri kwanza nataka nikuulize. Huu msiba sijauelewa elewa.
Uje uelewa.
Sijauelewa elewa vizuri.
Zangu nilikuwa zangu kijijini huko. Kaniambia mume wangu twende tukamsalimie dada. Huko kijijini mkuku mkuku. Kaniambia mume wangu twende tukamwone na nili dada yangu. Maana una muda hata hatujaenda kumsalimia. Haya, nikatoka zangu mwenzangu kijijini huko. Mguu mosi mguu pili mpaka hapa. Kukaa siku ngapi ngapi mwenzangu, nashangaa mara anaumwa. Nikajiuliza anaumwa. Kapatwa na nini huyu dada? Mwenzangu sijakaa sawa, mara mtu huyo kafa. Nikajiuliza nini shida tena? Mimi mwenyewe yani unavyoyasikia wewe na mimi ndivyo ninavyoyasikia hivyo hivyo.
Sasa mimi na mengine nilisikia.
Yapi tena shoga yangu?
Bibi yangu yule atakuwa amelogwa.
Hapana. Yaani kwenye kurogwa mwenzangu mimi nakataa. Kurogwa hapana. Huyo itakuwa kakufa na ukimwi.
Shoga yangu. We ukimwi gani dakika 5 kakatika kama kamba? Kule ni kulogwa. Kule ni kulogwa shoga yangu. Tena atakuwa amelogwa kabisa?
Hapana shoga yangu. Hapana, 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 hapana. Mimi hilo nakataa shoga yangu. Shoga, turudi ndani, tusije tukafatwa huku, tukashtukiwa. Hebu twende.
Shoga yangu.
Twende. Mbona lakini kitu gani?
Lakini
Lakini kitu gani tena? Hapana mwenzangu.
twende.
Amka wifi, amka, amka nikuone jamani wifi. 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 Wifi yangu mimi. Uko wapi? Nimetoka kijijini kuja huku jamani. Nimekuja kukusalimia wifi, unaondoka.
Asante mjomba.
Karibuni ndani.
Asante sana.
Asante.
Karibuni humu ndani.
Asante.